Ni siku nzuri mwana michezo, kuhakikisha taarifa nyingi zinakufikia popote ulipo kwenye simu yako ya kiganjani, iwe kwenye kompyuta ama kompyuta mpakato. Ni vizuri zaidi mwana michezo kuhakikisha wewe mpenda michezo na mpenda kabumbu unafikiwa na taarifa kwa wakati, kwa sababu ni haki yako kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, hasa tukiangazia kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ikiwemo vilabu mbalimbali vya hapa nyumbani, Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC, Mtibwa na timu zingine zote ambazo zinashiriki kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Mwana michezo, nina taarifa nzuri zaidi kwa wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Young Africans na shabiki wa Young Africans. Nina taarifa nzuri ndani ya klabu yako ama ndani ya Young Africans, wananchi hawa, na hakikisho langu la kusogezea kwa uzuri uweze kufahamu kipi hasa ambacho kinaendelea ndani ya wananchi Young Africans. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha unajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe kwa sababu itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe Mkento Online ni vizuri zaidi. Lakini kama bado hujaweza kusubscribe, njia ni rahisi sana, bonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe na tayari itakuwa moja kwa moja umeshakwisha kujiunga na familia hii kubwa ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pamoja na taarifa mbalimbali za michezo kimataifa. Mwana michezo, mimi nina kitu kizuri zaidi leo hii nataka nikusogezee, na ni mchezaji mwenyewe kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Sasa naambiwa taarifa kutoka Afrika ya Kusini, ndani ya kikosi cha Cape Town City nchini Afrika ya Kusini kuwa striker wao hatari Khanyisa Mayo amevivutia vilabu mbalimbali ikiwemo Young Africans, lakini pamoja na Club Brugge ambayo inaonyesha nia ya kumsajili. Sasa inaelezwa kuwa star huyo amewahi kuwa kwenye mipango pia ya kuhitajika ndani ya Young Africans na wamerejea tena Young Africans kutaka kuhitaji huduma yake ya mchezaji huyo ambaye ni striker hatari kweli kweli wa Cape Town City ya kule nchini Afrika ya Kusini, anaitwa Khanyisa Mayo ambaye mpaka hivi sasa anaonekana kuwa ni tishio kweli kweli ndani ya ardhi ya Madiba, nazungumzia Afrika ya Kusini. Mwana michezo, taarifa ni nyingi sana za kukusogezea hapa. Cha msingi hakikisha tu unajiunga nasi kwa kuweza kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja itakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii kubwa ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani ya sasa, lakini pia na taarifa mbalimbali za michezo kimataifa. Mimi naitwa Yona_Mkentu Instagram, unaweza kunifuata hivyo na kuweza kufahamu kipi hasa ambacho kinaendelea, lakini pia kunako X napatikana kama Yona_.